Ahlan wa sahlan bikum wa marhaban bikum, karibu sana katika dimba la Azam Complex Chamazi. Azam Football Club dhidi ya Dodoma Jiji. Hapa hapa ndio kinapigwa kwa timu zote mbili, tayari ndio hizo hapo, wakiwa wanapeana mikono na kutakiana heri kwa dakika 90 za mchezo wa leo, ikiwa ni kumbukumbu za timu zote mbili zinakutana katika mazingira ya namna hiyo. Mwamuzi wa leo Emmanuel Mwandembwa, kikosi cha Azam FC Ahmed Ali Suleiman Salula, Ibrahim Ajib Migomba akiwa ameanza, Rodgers Kola pale mbele, Ismail Aziz Kada pamoja na Teps Evans Jonas. Upande wa vijana wa Mbwana Makata wao wanakwenda na 4-4-2 kule mbele, Cleophas Anthony Mkandala na Waziri Junior Shentembo. Dodoma Jiji wao katika michezo ile mitano washinda moja, sare mbili na kupoteza miwili. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza hizo hapo, Azam Football Club dhidi ya Dodoma Jiji. Pasi imefika ile, Theo pass Saif Abdul Rashid Karie inanaso ile kwenda kucheza sasa, Pascal Gaston Godes Msindo kwenda kupoteza mpira ule pale katika eneo la hatari. Bilali Justin Omar kwenda kupiga Rodgers Kola, onekana kambani. Rodgers Kola alikuwa kama mzaa mzaa tu, haelewi Muhammad Ali Yusuf. Rodgers Kola anakwenda kuwatanguliza Azam FC, wanatangulia Azam FC. Azam Football Club supporters hawapoi nao vile vile. Hassan Nasor Maulid kama anajiuliza kwamba kulikoni, hiyo hapo walishindwa kuondosha mpira. Rodgers Kola akaiweka pembezoni far post na kuiandikia bao la kwanza Azam FC. Ilikuwa mbali sana pale, singeweza kufika Muhammad Ali Yusuf. Boko lingine hilo, Ismail Aziz Kada Kada, mmoja anasema ni fair challenge. Hassan Ajib Migomba akaupiga kibao mpira ule umefika Ismail Aziz Kada anakataliwa hiyo tena. Kola Rogers kaiweka pembeni, oh! Kamata goalkeeper Mohamed. Wanacheza wao Dodoma Jiji kwa maji ndani, nafasi kwao hiyo hapo. Sefu Abdallah Rashid anapotea kwenda kuondosha mpira vizuri kule. Oh. Tukaenda kuvishwa kikoi, kwenda kuwekwa chini Hassan Nasor Maulid. Hiyo hapo Karema ndani, nafasi hiyo hapo, anapoteza nafasi ya wazi. Sefu Abdallah Rashid Karie ameshindwa kuweka kambani mpira ule. Hiyo hapo ilipigwa ile cross na utulivu walikuwa nao, lakini kuweka Ajib kwenda kuwekwa chini ni foul. Dodoma Jiji, kadi ya njano inatoka kwa Salmini. Pasi ya ujirani mwema unaweza kusema namna hiyo. Ibrahim Ajib Migomba wameshajaa Dodoma. Mudathiri Abasi kwenda kuupiga nje, maua maua yale wakashindwa kumaliza vyema shambulio. Tazama hiyo hapo, Mudathiri ya Abbas alikuwa anamwangalia tu Justin Omar Bilali, lakini pasi yake Ibrahim Ajib Migomba kwa Mudathiri ya Abbas. Wanajaribu kuondoka sasa, Cleophas Anton Mkandala, hiyo hapo nafasi kwa Dodoma tu hivi, lakini ana madhara makubwa. Tazama bunduki ambaye ameiachia ile pasi nzuri ya Anthony Mkandala kama alisusa hivi kwa Waziri Junior Shentembo. Dodoma Jiji, Muguna Tepsi Evans. Haya, pasi nzuri kweli kweli, Kola anapewa mkushotea, amekwisha Rodgers Kola amekuwa na munkar kweli kweli, akisikia tu filimbi ya mwamuzi Emmanuel Mwandembwa. Yuko pale chini mchezaji wa Azam Football Club Ismail alikwenda kupambana. Salmini Idi Hoza ana kadi ya njano. Ile foul kwenda kumchezea Ismail Aziz Kada, anampa somo sasa. Salmini Idi Hoza anapewa na Emmanuel Mwandembwa kwamba tayari una kadi ya njano. Hiyo hapo pasi ilikuwa kwa Rodgers Kola, Kwa tafsiri ya mwamuzi msaidizi nambari 2 kwamba tayari kushotea Rogers anakwenda kuchonga ile kona, Viali weka kona moja ndani huku unachezwa tena, unatolewa na goalkeeper Ahmed Ali Suleiman Salula. Kuna mshike mshike kweli ndani pale. Safari mpira umetolewa nje. Zile mbili zimeisha. Zile dakika mbili za nyongeza hazipo. Naam. Dakika 45 zimekamilika za kipindi cha kwanza.
Ya bana. Tuelekee sasa uwanjani Azam Complex Chamazi tayari kwa kipindi cha pili.
Hassan Nasr Maulidi anapoteza. Haya. Yuko pale chini. Alikuwa anakwenda kucheza Ibrahim Wajib Migomba, akaenda kuwekewa ndivyo sivyo na Sefu Abdallah Rashid Karie. Alikuwa anakwenda kupambana vile vile na Cleophas Antoni Mkandala. Kweli pale. Weka kona moja ndani huko, cheza goalkeeper Mohamed Yusuf kaenda kuzungukwa na kaacha lango wazi, unawekwa mpira mmoja mrefu unagongwa kichwa, anaondosha ule. Kada Kaisusa kwenda kucheza Teps Evans, one against one. Hiyo hapo nafasi nzuri ya kamati acheza linda mlango ni foul. Hiyo hapo, kwani katika kuwania mpira 50 kwa 50 ile kwenda kucheza ile tic tac kipa wote. Na picha na maisha Idi Suleiman Ali ama Idi Nado ambaye ni ana majeruhi mpaka hivi sasa anakosekana kwenye michezo. Tazama Ibrahim Haji Migomba, filimbi ilikwisha lia ya Emmanuel Mwandembwa. Haya, tolewa nje Ibrahim Ajibu Migomba. Fanya kazi kubwa sana leo Ibrahim Ajibu Migomba. Haya, kwenda kupambana ile na Lali. Dube Prince Mpumelelo na makofi kwake. Rodgers Kola naye anakwenda kwenye bench. Mfungaji wa bao Idris Ilunga Mbombo jaribu kuondoka sasa. Kenneth Muguna, pasi nzuri kweli kweli. Sasa hiyo Tepsi Evans, Tepsi hiyo hapo, Idris Ilunga Mbombo ameingia punde tu na anakwenda kuweka mpira kambani, anakwenda kufunga bao la pili kwa upande wa Azam Football Club. Idris Ilunga Mbombo, kazi kubwa ambayo imefanywa na kijana Tepsi Evans, akamwekea tu mpira ule pa Idris Ilunga Mbombo kirahisi tu na kuweka mpira ndani ya kamba. Mabao mawili iliwekwa safi na Nivati Gere. Mambo mazuri kutoka kule AFCON kwa Idris Ilunga Mbombo. Pasi nzuri kweli kweli kwenda kuwekwa ile. Tepsi Evans akamwangalia brother wake yuko wapi, kaambia huyo hapo, akamwekea tu Idris Ilunga na kuweka mpira kambani. Mabao mawili kwa Azam Football Club Dodoma, bado hawajapata kitu. Jaribu kupambana kule Lusajo Mwaikenda, weka nzuri kweli kweli, nafasi unakwenda nje, unakwenda pembezoni mwa lango la Dodoma Jiji. Lusajo Mwaikenda alikwenda kumwekea Idris Mbombo, pengine kutoka kwa Mohamed Ali Yusuf, goalkeeper kwenda kuziba lango lile.
Kucheza tena vizuri huku Shentembo ameiweka ile nzuri kweli kweli Dodoma, pengine nafasi kwao hiyo hapo, wanapoteza mpira wanakwenda nje. Naamini ule mpira Cleophas alikwenda kuwekwa, kile mpira wake ukaenda nje, uliingia katika mguu, lakini Hoza kwenda kuwekewa vizuri kweli kweli. Omar Nasoro kaweka pembeni huku, inawekwa maji ndani, cheza Mariam Suleiman Salula na kulala, amelala pale chini. Mwangalie goalkeeper, kichwa kilipigwa cha maana kile na Waziri Junior Shentembo, kichwa kizuri kweli kweli, lakini hata hivyo line 2 kibendera kilikuwa juu kuashiria kwamba shambulizi halikuwa na ruhusa ya kuendelea, kwamba walikuwa wamekwisha otea. 1-2 inachezwa, lakini wamefika katika lango, nafasi kwa Dodoma, tayari walikwisha otea, walikwisha otea. Hiyo hapo kipasi inakwenda ile kwa marejeo ya picha hizo. Sele ambaye ametuliza mpira Agri Morris. Kisha hapa ndugu yangu James Samuel. Naam, dakika 90 zinamalizika katika mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League. Wanaduazwa hapa vijana wa Dodoma Jiji, mabao mawili wakiutumia vyema uwanja wa nyumbani Azam Football Club wakiwa wanaendeleza ushindi mara baada ya mabao 4-0 dhidi ya Tanzania Prisons. Kundo hakuwa na umiliki wa kabumbu asilimia 75 kwa Azam Football Club, asilimia 25 kwa Dodoma Jiji. Full time Azam Football Club 2 Dodoma Jiji 0. Bye bye.